Usijali mwanangu, hayo yote yashapita. Usiwe na wasiwasi kuhusu lolote, nipo kwa ajili yako mwanangu,
Asante mama, nashukuru. Umeamua kurudisha furaha yangu tena.
na hakikisha utakuwa kama zamani.
Mapenzi, mapenzi yanauma.
Mai, si umesema unahitaji kulipa deni? Sasa mimi nimeshaongea na Lavani. Amesema ili akuache huru lipa milioni 20.
Milioni 20 mama?
Ndiyo, lipa milioni 20.
Sawa, mimi nitapambana kuilipa hiyo pesa.
Sindo wewe au kicha,
Mambo
Poa, inakuwaje?
safi. Yaani bora tena nimekutana na wewe hapa, maana nilikuwa na mpango wa kukutafuta.
Okay, sawa, niambie.
Sijui kama utanielewa, lakini sina budi kukwambia kwa sababu kwa sasa wewe na familia yako ndo msaada wangu.
Inaonekana kama una kitu cha siri unataka kuniambia. Okay, nakusikiza, funguka.
Kakaangu, naomba unisaidie sana. Niliongea na mamangu, kuna changamoto ambazo nazipitia, ila kaniambia ili niwe huru inanibidi nilipe deni.
Deni?
Deni nadaiwa milioni 20. Nikiweza kulipa hilo deni nitakuwa huru kufanya kitu chochote. Kiukweli kakaangu, kwa sasa nipo tayari kufanya kazi yoyote. Endapo mamako akinisaidia, nitashukuru sana.
Hivi nikisema nimpeleke pale nyumbani, siri zangu zote za zamani si zitafichuka? Lakini dada akija pale nyumbani, nitakuwa ufadhali wangu mimi kumpata Lisa kutoka kwenye mikono ya Twizy. Okay, sawa, nitazungumza na mama, naamini tu ataona thamani yako.
Nitafurahi sana kama mamako akinielewa. Mimi nakuahidi nipo tayari kufanya kazi yoyote ambayo atanipatia na nitafanya kwa juhudi zangu zote.
Okay, sawa, haina shida. Basi nitakupa mrejesho, na pia naweza nikakuacha.
Hamna shida, safari njema.
Okay, baki salama.
Sijui ombi langu litafanikiwa. Ee Mungu nisaidie niweze kuwa huru kutoka kwenye mikono ya Lavani.
najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.
Hongera, naona leo umebeba furaha ya angani. Naweza kuungana na wewe?
Furaha hii ni ya moyo wangu tu. Ni ngumu sana kumshirikisha mtu mwingine.
Karibu chai. Naamini itaongeza joto la moyo wako.
Asante.
Najua unampenda yule, ila moyo
Twizy, hata mimi pia naweza kubeba nafasi ya Sandra endapo ukiniruhusu. Samahani, endelea tu kunywa.
Naomba basi nikakae ndani nikapumzisha moyo wangu.
Nafasi ya Sandra sijui nitaipataje.
Mapenzi, mapenzi. Najua unanipenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda,
Remi, mbona leo uso wako umefifia kama taa ya kibatari?
Hapana mama, niko sawa.
Unaonekana una njaa. Hebu nikuitie dada yako akuletee chakula. Matrida! Matrida!
Mama, mbona mimi niko sawa? Kuna jambo hapa nalifikiria mama yangu.
Ni jambo gani tena Remi?
Nimetoka kuongea na Mai mama.
Anasemaje?
Amekubali kufanya kazi hapa na yupo tayari kufanya lolote, ila ana deni la milioni 20.
Ina maana uhuru wake uko kwenye mzizi wa hizo pesa.
Ndiyo mama, kama tukimsaidia kulipa atakuwa tayari kufanya kazi hapa nyumbani.
Sawa, utajua cha kufanya.
yanauma mapenzi.
Kaka, nini tena? Kuna nini kakaangu? Mungu wangu mimi, nisaidie kakaangu. Mama!
Bibi,
Hebu kaka.
dadi, nini tena mwanangu? Dadi, lakini hajakunywa dawa zake. Wewe Matrida.
Kaka. Usijali kakaangu, utakuwa sawa.
Shika Matrida.
Pole mwanangu.
Uwe!
Tumbo la uchungu linaniuma ndani.
Dadi.
Alhamdulillah.
Shida. Tulisahau kumpa dawa leo. Hajanywa tangu asubuhi eh? Dadi. Dadi ananikuonesha mimi.
Usijali mama, atakuwa sawa.
Oh. Peleka tu maji. Ngoja nimwangalie, anaweza akashtuka tena. Peleka Matrida nje. Akija mgeni mwambie mimi sipo. Umenielewa?
Sawa mama.
Mwenyezi Mungu mnusuru mwanangu. Oh. Baba. Dadi. Mwanangu. Alhamdulillah, Mungu mkubwa mwanangu. Baba. Vipi? Vipi saizi? Mwanangu. Dadi. Kunywa dawa mapema leo.
Sawa.
Mwanangu. Dadi, utanitoa roho mimi. Utaniua mwanangu. Na kuagiza kila siku fanya mambo yako hata kama nimetoka kipenzi changu, kunywa dawa mwanangu. Kunywa dawa mwanangu. Utakuja ukae sawa tu. Kila siku naongea na wewe. Acha mambo yote. Unanielewa baba? Mai, ili mwanangu apate amani ni lazima uje hapa. Hata kama sijui milioni 20 inamaanisha nini. Basi, ngoja kwanza nitoke nje nikuandalie vitu vingine hapa. Sawa baba?
Sawa.
Na mwanangu. Nguo zinanivuka jamani.
Mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi.
Kuna nini mwanangu kinachokusumbua ndani ya moyo wako?
Hakuna kitu.
Mai, usinidanganye. Mimi mama yako. Kuna nini?
Bado niko nawaza jinsi ya kuipata hiyo milioni 20 kwa ajili ya Lavani.
Mwanangu, pesa ni kama kisu. Usije ukajiumiza nayo.
Mama, yaani mimi nitaitafuta hiyo pesa kwa namna yoyote ili niweze kumlipa Lavani nibaki na uhuru wangu.
Mwanangu, kwani ukilala nayo kuna shida gani? Kwa nini unajihangaisha hivyo?
Mai.
Moyo nadunda, moyo nadunda, moyo nadunda, naamini bado upo, moyo nadunda.
We! Usinishike baba.
Karibu mrembo wangu. Hatimaye mwisho wa mchezo umeshafika.
Usinikaribie. Sikia, sijaja hapa kwa ajili ya mambo mengine. Nimekuja kukupa taarifa hiyo. Hiyo shilingi milioni 20 yako nitakulipa.
Hayo maneno yako ni kama upepo wa bahari. Unadhani unaweza kuleta mvua?
Unajua nini Lavani? Sijaja hapa kwa ajili ya debate. Kama ulikuwa unakaa unanifikiria kivingine, futa. Subiri kupokea vijisenti vyako. Hiyo milioni 20 muda wote na wakati wote nakuletea. Ninachokiongea na maanisha. Sina muda wa kupoteza. Subiri siku ambayo nitakuja kukutupia hivyo vijisenti vyako usoni.
Mai.
Yanauma mapenzi, najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe.
Mai, karibu sana, jisikie upo nyumbani. Na hapa ndo nyumbani.
Mapenzi, mapenzi.
Sandra. Sandra wangu. Umerudi mama. Remi, asante sana kumleta Sandra. Karibu sana nyumbani. Nilikumisi sana Sandra. Sandra, ulipoondoka kwenye maisha yangu niliteseka sana. Hatimaye umerudi mama. Remi, asante sana kumleta Sandra nyumbani. Njoo basi ndani. Eh? Mbona kama hauna furaha? Eh? Mbona kama hujafurahia mama? Uko sawa eh?
Niko sawa.
Karibu.
Sometimes nakumiss, nakosa usingizi, nimekuzoea wewe, nami ni wewe ndiye. Good time tukiwa wawili, yatesa yangu akili, nimekuzoea wewe, umeniacha mwenyewe, jitokeze wakuone, na maradhi niponye, kidonda changu kipone, moyo wangu utulie, jitokeze wakuone, na maradhi nipone, kidonda changu